Dawa yako sasa.
Acha nikwambie, wewe unajiita daktari sawa? Mimi unitishi, unasikia? Hata mimi nimejipanga. So kama unajua kuna tunaweza fanya tufanye.
Unasikia? Huyu.
Ni huyu anataka kutoa
Huyu.
Ulikuwa unataka kutoa
Mzee,
sacrifice.
msichana lini?
unasema nini mzee?
Huyu.
Unataka kutoa msichana sacrifice siku gani?
Sakri
Umejaribu mara kadhaa ikifail bila nguo.
Eh.
Sasa huyu naye kuna venye anaingia kwa mtandao, anasearch msichana, wanachumbiana,
Mm. Oh, fanya alikufanyia.
Eh.
Fanya.
anachukua hii pete ulitoa wapi?
Ipete. Ipete sasa ni maridadi tu, urembo.
Unajua hii ni nyoka, mnaona ni kama
Eh? Hai?
Unakuwaje? Mrembo ndio hiyo sasa. Unajua umenisumbua sana hapo. Mrembo wangu afiki. Nikasema basi. Mrembo leo mpaka kukucha mpaka asubuhi.
Sasa mpaka asubuhi.
Lazima.
Ama
Leo kutanuka wallahi nike na
ni mpaka asubuhi.
Right now.
Patience here.
Do your worst manzi.
People are filming us right now.
Nakuuliza ni nani? Sikia ananiambia I do my worst.
Do your worst.
Mnajua tu vile mambo za
Kwani
Huyu ni nani?
TikTok, mi sitaki
utadu utadu?
Huyu ni nani?
kutrend hivi.
Huyu ni nani?
Bro.
Twende.
na kulika jamaa za kutuangana hapa sasa mavisu tena
Eh.
Itakuwa mbaya.
yaanza tena kuleta inaanza kuleta kesi.
Itakuwa mbaya. Hebu jibu msee.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana. We, leo nimeshinda hapa tangu saa 12 mpaka saa hata mkiniangalia jamani. Ila sina budi sababu najua mimi nawaambianga kwamba ile kitu nimeanzisha lazima nimalasana nayo. Sinanga shortcut ato ndaachia mahali. Na nashukuru Mungu sababu ile muda ambayo daktari amechukua leo, sababu sinamwambia alikuwa nje ya nchi kidogo na ndo ameingia jana. Ameingia tu jana na nikamwambia daktari, tafadhali unahitajika mahali, na mliona kwamba alicooperate sababu daktari ni mtu tunaheshimiana sana. Na vile mimi nawelezanga kila siku, sijui kama mnanielewanga ama mnielewangi. Niliwaambianga kwamba mimi kabla nikutana na daktari, kabla nimweke, nilikuja akuje nimleta asaidie watu pale kwa mtandao. Daktari ashatusaidia mimi kwetu nyumbani Narok. Si nilikuwa nawaambianga kwamba babangu alikuwanga mwanajeshi. Na kwele harakati daktari kuwa na babangu kuwa mwanajeshi, kuna ile pesa ya retirement ilikuwa around 12 million. Ilikuwa imekwama kwa bank pale, daktari alikuja akafanya maneno yake. Haya, kwa upande ya kwetu huko chini kuna wale wajomba walikuwa wamekamatana shamba, walikuwa wamekatakata shamba yetu, akakuja akatutengeneza. Sasa ndio maana mimi nikikwambia kazi ya daktari ni kitu nimejiona kwa macho. Sasa ni kitu ya kusikiliza, ni kitu namuona kwa macho mimi mwenyewe. Na kama na mara ya kwanza ukamatana kwa Maasai Lenana Lokoboko, hakikisha kwamba jamani, kengele ni kitu ya muhimu. Dunga pale kengele, wacha comment, uniambie Masai tunafanya namna gani. Na nashukuru kwamba ni kwamba tumepigia huyu kijana. Tukumbushe jina bana, unajua tunasahau sahau sana. Frank. Ambia watu.
Frank.
Anaitwa Frank. Na tuko na daktari, tuko na baba Mike, tuko na mama Mike na tuko na Mike. Na ulikuwa kama ulitazama ile previously ambayo ilipita kwamba Mike alikuwa na stress sana, na tuka request mimi na wazazi wa Mike kwamba Mike pia akuje, at least pia daktari amwekelee mkono, at least amuondolee hizo stress na amuelezee kwamba ile kitu ambayo inaendelea ni kitu inaweza ikapata suluhisho. Na ndio maana ukasema Mike amekuja hapa. Unajua ulikuwa mnashangaa Mike alienda wapi? Mike ako hapa amekuja. Watu wananiuliza, Masai, Mike jamani, rafiki yetu ako wapi? Ndio Mike amekuja. Sasa daktari, nafikiri ya kwamba unaweza ongelesha Mike.
Asante sana Masai.
Shukrani sana daktari.
Niko na hii kijana, wewe ndio Mike? Mai niona kweli?
Nishai kuona kwa mtandao ya.
Sasa baba Mike,
Naam.
huyu kijana
Mtoto yangu.
scanning inanionyesha ni kijana mzuri na ako na msimamo. Amenifurahisha sana. Na ile mambo ambaye yamemkuta sio nyinyi ndio wa kwanza kupitia, ni mambo yanafanyika hapa na pale, na ile kitu itawashangaza ama chenye kinasababisha kiko hapa, ama nitawaambia na mshtuke zaidi.
Kabisa.
Mtu mwenye amefanya hii uhusiano ikaharibika mpaka mkafika kwa kiwango ya kuitisha hiyo pesa, hiyo msichana picha yake ilichukuliwa, Na iko mahali pabaya sana, iko kwa kanisa ambayo sio mzuri na inafaa asaidiwe sana. Najua sometimes mtu mmoja akiwa, for example, wewe unaenda kanisa na mwingine anaenda kwa waganga ama kwa mashetani, hiyo roho haiwezi karibiana, hakuna uhusiano hapo.
Kabisa. Mashetani. Haiwezi tuwe traffic.
Sasa mambo ilisambaratika wakati walianza kukutana na kijana mwingine. Sasa huyo kijana ako hapa, sijui kama atakubali ama atakataa, lakini obvious mtu akiwa ni kama ukamate mchawi saa hii, hawezi kubali ni mchawi ndio umemkamata.
Yeah. Yeah.
So kijana yangu, habari yako?
Mzuri.
Wewe unaenda kanisa gani?
Kanisa yangu naona nikwambie sahi.
Sitaki utaje, lakini mahali unaenda we mwenyewe unajua.
Ati?
Wewe na huyu msichana haukuwa na nia mzuri, ulikuwa na nia ya kuoana ama ulikuwa uko na nia gani?
Yes, nilikuwa nataka kumuoa.
Sema tu kweli.
Si ndio ukweli? Ukweli gani mwingine unataka nikwambie? Hiyo ndio ukweli, mimi nilikuwa nataka kumuoa.
Najua unaniona tu hivi najua saa hii umeanza kushtuka tayari, kwa sababu mambo yako saa hii iko hapa, nimeianika wazi.
Mbona nishtuke? Mambo gani hiyo?
Hii pete ulitoa wapi?
Ipete. Ipete si ni maridadi tu, urembo.
Najua hii ni nyoka, mnaona ni kama
Eh? Ai? Ah? Ati?
hii ni nyoka hii.
I.
Nyoka gani mzee?
Eh?
Tembea na nyoka kwa vidole.
Unaona wapi nyoka? Nyoka inaweza tosha kwa kidole.
Yaani nyinyi mnaona hii si pete.
Guy, Mama Mike.
Nyoka inaweza tosha kwa kidole.
Mkikuwa na daktari hata msishtuke,
Unaona hii pete?
Mimi hebu
tulieni, tulieni. Tulieni, daktari mwenyewe atopange.
Wewe una
tukana nyoka.
Unajua hata mimi daktari, hata mimi naona hii ni pete.
si ni pete.
Ukiona daktari amesema.
Hii ni nyoka.
Nyoka inatoshea wapi kwa kidole Masai hata ukifikiria? Huyu mzee ako zake.
Sasa mwenye alikupa hii pete my friend, niko na yeye nakabiliana na yeye na wewe one by one, na chenye ndakufanyia hata uende kwake hata kusaidia.
Hai.
Umetoa watu sadaka watu wangapi?
Masai unaona huyu mzee ananijaribu.
Unaona huyo msichana
Huyu mzee ananijaribu.
Siku kujaribu. Siku kujaribu.
Kunijaribu?
Siku kujaribu,
Hizo ni vitu gani niambia?
bibi
kujaribu. Mimi naona ile kitu daktari amesema
Oh, sadaka sasa.
Ati alikuwa anatolewa
inakaa mapinga kabisa.
kutolewa sacrifice, na sio yeye peke yake, ametoa watu wengi.
sacrifice na huyu.
Ati?
Huyu.
Ni huyu anataka kutoa
Huyu.
Ulikuwa unataka kutoa
Mzee
sacrifice.
msichana lini?
unasema nini mzee?
Huyu.
Unataka kutoa msichana sacrifice siku gani? Umejaribu mara kadhaa ikifail.
Sacrifice gani? Sacrifice gani unaongelelea?
Ndio maana
Sasa
Lakini wewe mwenyewe umejua chenye naongelea.
ako na picha yake.
Unajua mzee ni nini?
Unataka kutoa msichana sacrifice mara ngapi ikishindikana?
Mi hizo maswali unaweza sikujibu, naona fujo hivi.
Kwani tunaishi dunia gani?
Mimi unitishi, unasikia?
Dunia gani?
Mimi niko na wewe leo na wewe kesho.
Unajua
Haijalishi.
Chenye kitakukuta,
sasa
Dunia gani?
Haijalishi.
unasikia chenye kilimkuta nyoka pangoni. Niko na wewe.
Nyoka gani unaongelelea kwanza?
My friend.
Masai, wacha nikupe story moja fupi.
Mzee,
Yes, daktari.
Kuna kijana kama wewe nilikamata juzi hapa Nairobi tu, Nairobi City. Naona wakati maombi inaendelea kwa kanisa, wanatumwanga wanahangi hapa juu ya kanisa. Nilienda kanisani, chenye nilifanya hapo, ule mtu alitokea juu akaanguka kwa madhabahu bila nguo. Group ya huyu.
Ulinitumia video daktari, niliona. Niliona vizuri.
Ni group yako my friend. Sasa leo niko kwako, nimekukamata live.
mi sina group yoyote, mi niko tu hapa hivi.
Ai.
Kuna wale
Na mimi
Ai, hapana.
wanatumwa kwa makanisa, watu wakati wanaomba wanahangi hapa juu. Uchi wa mnyama bila nguo. Sasa huyu naye kuna venye anaingia kwa mtandao, anasearch msichana, wanachumbiana,
Oh, fanya alikufanyia.
Eh.
Fanya alikufanyia.
anachukua picha yake anapeana huko. Sasa ya
Oh, fanya alikufanyia huyu.
Ndio maana alichukua picha ya msichana.
ndio huyo sasa.
nilichukua wapi? Si ni alituma? Kwani mimi nilimwambia atume?
Na si wewe ndio ulifanya akatuma.
Mimi nilichukua ama ni alituma bro?
Amejaribu mara tatu akimtoa sadaka ikifail. Ndio unaona hiyo
Ikifail.
Ndio maana anamtumia pesa mingi hivyo.
uhusiano
Ndio daktari sasa
Hizo pesa unatoa wapi? Unajua daktari anasema ati anamtumianga karibu 200 and something
daktari sasa wacha sasa
Huyu kijana
thousand.
nikueleze.
ako na pesa by the way,
Acha sasa nikueleze.
Ni pesa ya mashetani, si ndio?
ako na pesa. Na hiyo pesa si halali.
Pesa ni pesa. Kwani hii Kenya saa hizi kuna pesa halali?
Hey, buda.
Wewe uko na pesa halali wewe? Wewe unaongea hapo uko na pesa halali, unatoa pesa halali.
Hey, yangu ni halali. Mi nafanya kazi.
Kijana ako clean by the way.
Mi nafanya kazi.
Hata mimi niko clean, kwani cheki hata mimi si niko clean Masai ama ni vipi?
Unaona Masai,
Kijana nikimwambia saa hii
Cheki mimi niko clean bana.
unakumbuka akisema yeye anawekwa sijui na nani.
Ai.
Kumbe unawekwa na mashetani wewe.
kama ni pete ya halali.
So unaita babangu shetani wewe?
Ah,
Ah,
Ona Masai,
mashetani wote kwenye
unaita babangu shetani.
wacha nimuulize swali.
mashetani.
Uliza daktari.
Ndio niwahakikishie hii pete si pete, ni nyoka. Hii pete inaweza karibu pesa ngapi? Nimwambie niusie hii pete. Uone hata umpe milioni 10 hawezi kupea hii pete.
Hii ndiyo inamcontrol hii.
Ndio maana
Sasa mbona
Oh, hiyo ndiye Mungu yake.
anaishikashika.
hapana, hakuna mambo na control.
Ah, sikia, hata siwezi karibu.
Mimi sasa tuko na pesa kwetu, mbona nichukue milioni 10 nikupatie pete?
Ati pesa kwenu.
Na sasa utoe basi, sutoe.
Nipatie hii pete ama tupa.
Mbona nitupe?
Tupa.
Sutoe, toa basi, sutoe.
Ati?
Siatoe.
Zi bana, siwezi tupa bana.
Mi sina pete, sina pete, sutoe ukekaa mimi.
Hebu angalie mkono yangu.
Sasa hatuna hadi
Kwani
Hata si hatuna.
mashanga.
lazima tukae kama nyinyi bro?
Hadi hizo
Azi bana.
Ukiangalia hii pete si ya kawaida, hata hii pete
mashanga hizo.
Hapana bana.
Sutoe.
Hii ni pete bana, hii ni pete tu ya
si ya Kenya.
Sutoe
My friend,
kawaida.
basi, toa.
hii si pete.
Stoi, stoi.
Hebu toa tuone.
Huyu hawezi toa hii pete
Daktari.
Okay, ni hivi.
Hii ni Mungu yake. Unaweza toa kupe.
Daktari sasa wacha nikuchekeshe. Wacha sasa nikwambie kitu ambacho huyu kijana alifanya mpaka sisi wenyewe tukapigwa na butwa. Alituambia kuna siku alitueleza ya kwamba anatumianga huyu msichana shilingi 200,000 plus kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Nikajiuliza daktari, hata mimi mwenyewe nang'ang'ana hata nipate hata 20,000 kwa mwezi, lakini kwangu haifiki.
Hii pesa basi halali. My friend, itakupeleka mahali pabaya na mimi ndio dawa yako sasa.
Acha nikwambie wewe unajiita daktari sawa? Mimi unitishi, unasikia? Hata mimi nimejipanga. So kama unajua kuna kitu unaweza fanya usifanye.
Unasikia? Eh?
Kama kuna kitu unaweza fanya fanya.
Unaona my friend?
Unajua kitu tunazungumza kweli?
Eh?
Anitishi kwani ni jaba? Si kama kuna kitu unaweza fanya usifanye basi.
Sasa ako wasi, sasa ako tu free sasa.
Oh.
Free nini zi?
Ameona nimemkusa.
Hakuna kuniguza umeniguza.
Mwenye amekupa hii pete kwangu ni sosa tu. Hakuna kitu hapo.
Sasa wewe ndio nikaa hujui unaongelea nini ni daktari sijui mzee nani wewe.
Eh.
Sawa.
Sasa
Kama kuna kitu unaweza fanya, fanya.
Kitu ya kwanza haupendi huyu msichana.
Mbona unaongea mingi?
Wewe umejaribu kutoa huyu msichana sadaka sana, umemuinda. Picha yake mpaka iko kwa madhabahu saa hii. Ninaongea hivi.
Na ndio maana daktari kidogo tu
Ndio ujue niko serious.
pole kwa kukatiza daktari. Ndio unapatanga most of the time. Unaona wazazi wetu. Nyinyi kama wazazi wetu daktari mnatuombeanga sana. Ndio unapata sasa ile maombi ya wazazi wenye walikuwa wanamuombea akikuwa huko majuu, ndio ilikuwa inazuia hiyo maneno yasimkamate.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Ile maombi wanaomba, oh, msaidie mtoto wangu.
Mm. Nimeomba sana.
Ndio anafanya unapata mpaka sasa mtoto bado ako hai. Bora angekuwa ashaenda kitambo.
Msichana angekuwa ameenda. Amejaribu mara tatu ikifail.
ni maombi.
Mpaka siku ya mwisho, eh? Si mlikutana airport mkiwa wawili. Unakumbuka mkiwa airport tunaonyesha mlikutana.
Msichana akakulenga.
Akaenda kwa huyu.
Yeye anamtetea sana.
Hiyo pete iko na nguvu.
Mimi nafikiria kwamba na daktari unajua sasa hii najua wewe ni mtu ambaye unakuanga busy sana, najua hata unakutafuta hata nataka kwanza tumalize malize haraka at least nikurelease uende.
Sasa kijana yangu, sina mambo mengi sana leo, nimekuja tu kukujua na nataka nikupe homework. Unajua homework ni nini?
Kwani tuko shule, tuko shule kwani?
Unaongea aje wewe? Kwanza wewe unajua wewe ni mbaya kuliko mchawi.
Ile ukitaka kujua niko very serious ama uko mahali pabaya, nguvu yako haina, hakuna mahali itakupeleka.
Imeishia hapa.
Hii pesa ni ya hapa tu, inakufurahisha tu, lakini mwisho utaenda uishiwe vibaya.
Jehanamu, jehanamu.
Kwani dunia ni gani?
Utakuja kuisha ukiwa beka.
Mm.
Unasikia beka?
Sisikii.
Dunia sasa
Ndio ujue afadhali utafute maombi mapema. Chukua vitu ya uchawi pete, na kuna zingine ziko kwa nyumba. We mwenyewe unajua chenye naongelea. Yenye nakupeanga nguvu ya kufutia mtu ama chenye na wakati unaambiwa tunataka mtu fulani, venye unajua venye unafanyanga, enda weka kwa jiko. Siteketee, alafu kuja nikusaidie kama uko serious.
Wewe mzee, unajua hakuna kitu unaniambia. Sawa. Hii kitu unasema hapa hakuna kitu ina make sense.
ya shetani.
Sawa. Na hata sijui nafanya nini hapa.
Kitu ya shetani.
In fact, I'm just wasting my time here.
Unapoteza muda?
Unasema unapoteza muda.
I can't deal with this.
Mm.
Uko na uwezo ya kukopa hata hiyo
Ah.
Zi.
pesa uamke
Ah.
Uko sure unapoteza muda?
uko zero.
Poteza muda hapo.
Okay, sawa.
Sawa.
Na ameenda.
Daktari.
Ameenda hivyo.
Haina shida. Tunajua si mimi mwenyewe nimekaa na daktari najua, na hata nyinyi mwenyewe mmejua na ile kitu daktari amefanya.
Kabisa.
Mm.
Baba Mike, niko na testimony. Hii kijana ni kurubi yake nimekamata juzi. Nimewambia sahi. Wanatuma, kuna mwenye anatuma mission mbalimbali, kuna mwenye anaenda kwa barabara kuangusha magari, kuna mwenye anaenda kanisani kuhangi hapa juu, maombi haiendi mahali. Nyinyi mnaomba, mnatoa sadaka, ni kama kupigia mbuzi gitaa.
Yedi mahali.
Sasa huyu chenye ndamfanyia mtashuhudia nyinyi wenyewe. Masai, kijana wetu tulia, tuendelee hivyo hivyo. Tutajua vile tutafanya. Kitu ya maana pesa irudi, mapenzi haishangi.
Pesa irudi.
Aishangi.
Kijana bado mdogo na atakuja kufanya harusi.
Hii bado mdogo.
Hiyo nimekutabiria.
Amen.
Amen, amen, amen.
Mm. Mm. Amen.
Kimbizana na mtu mwenye tayari ameona mbele, lakini ni mbio ya hapa tu. Hakuna mahali ati nini nini. Kama
Shukrani daktari. Mimi sitaki nikuweke sana sababu najua masimu unapigiwa masimu mingi.
simu napigiwa, kuna mahali pia kuna emergency.
Unafaa kukimbia.
Baba Mike nakimbia mahali.
Mm.
Kama kuna ripoti Masai atanijulisha.
Mm.
Sawa.
Sawa daktari, acha mimi nikurelease. Tembea salama.
Mimi nitembee salama, tutaonana.
Sawa daktari.
Jamani, mmeona sasa kumeanza kuwa na mwangaza. Wale mahali mlikuwa mmepotelea, mnajua sasa mahali tatizo ilikuwa. Sasa unajua tunaweza kuwa tunalaumu saidi moja, kumbe mambo ni tofauti kwa ground. Anyway, jamani, mimi nawapenda sana. Wacha tusubiri venye Baba Mike watapata pesa yao. Mliona vile wakina Asha alifanyiwa na mama, na mambo ni yale yale. Anyway, jamani, mimi nawapenda sana, wacha tungoje kazi ya daktari, alafu mi in case of anything lazima niwaletee pale kwa mtandao muone. Mimi nawapenda sana jamani, till next time, shukrani.